Yes, okay. Katika ripoti maalum hii leo tunaanzia kule Mara. Katika habari kuu hapa iliyotufikia hivi punde ni kutoka kule Mara, vifo vya samaki mto Mara, mdau achambua ripoti zinazokinzana. Baada ya ripoti mbili zinazokinzana kuhusu vifo vya samaki na maji kubadilika rangi mto Mara kutolewa, mdau ambaye pia ni mtaalamu wa uvuvi amechambua ripoti hizo. Ripoti ya bodi ya maji bonde la ziwa Victoria LVBWB lilitaja wingi wa mafuta, oili na grisi, wakati ripoti ya kamati maalum ya kitaifa iliyoundwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Selemani Jafo akitaja wingi wa kinyesi na mkojo wa ng'ombe kuwa sababu ya samaki kufa kwa wingi. Mdau amesema kinyesi cha ng'ombe ni chakula kwa samaki wanaofanya ufugaji kwenye bwawa, wanakitumia kama lishe, lakini ikizidi sana inaweza kuwa tatizo, inaziba juu na kukosekana kwa oksijeni. Hata hivyo, maji ya mto ni mengi, hivyo ni ngumu kuwa na madhara kwa kuwa vinasambaa. Ameongeza, ikitokea samaki wengi wamekufa ndani ya muda mfupi mtoni au ziwani au baharini, hapo kuna tatizo ama sumu au kuna kemikali. Kuhusu maji kubadilika rangi, hoja ya wingi wa mafuta ingeeleweka, lakini kinyesi na mkojo ni ngumu kubadilisha rangi maji ya mtoni. Hivyo kamati inasema wamebaini uwepo wa kinyesi cha ng'ombe zaidi ya tani milioni 1.8 pamoja na mkojo wa ng'ombe lita bilioni 1.5, uchafu unaotokana na kuwepo kwa ng'ombe zaidi ya 300,000 waliokuwepo katika eneo hilo la mto Mara kwa kipindi cha miezi 8 mwaka jana wakati wa kiangazi. Hivyo kamati imeongeza kuwa ng'ombe mmoja hutoa kilo 25 za kinyesi na mkojo lita 21 kwa siku. Hivyo ukizidisha kwa idadi hiyo ya ng'ombe mara miezi 8 utapata kiwango hicho, na kuwa bado kamati haijaweka kinyesi na mkojo wa kondoo, mbuzi na punda. Mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Samuel Manyerere amesema hali hiyo inasababisha kupungua kwa hewa ya oksijeni na hivyo samaki hufa kwa kukosa hewa na chakula. Kigoma, majambazi waua mfanyabiashara na kupora fedha. Douglas Kinungu Nyi, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamidaho wilayani Kasulu, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Kamanda ACP James Manyama amesema majambazi hao walivamia wakiwa na bunduki AK47. Douglas 38 alipigwa risasi mkono wa kulia na kwenye nyonga na kusababisha kifo chake. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan amesema tumepokea ripoti za uchunguzi, tutafanya mabadiliko polisi. Rais Samia Suluhu Hassan amesema mapendekezo yaliyotolewa na tume zilizoundwa kuchunguza matukio yaliyofanywa na baadhi ya askari polisi baada ya malalamiko ya wananchi yaleta mabadiliko kidogo ndani ya jeshi hilo. Amesema licha CCM kuwaelekeza kuchukua hatua, pia kuna mapendekezo yaliyotolewa na tume zilizoundwa kuchunguza matukio ya polisi yatakayofanyiwa kazi. Vile vile katika mahojiano yake na MCL, Rais Samia ameeleza kutakuwa na mabadiliko makubwa yatakayofanyika katika mfumo wa elimu ili kuhakikisha ujuzi unaopatikana unamsaidia muhitimu katika nyanja za maisha kuliko hali ilivyo sasa. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kusema kuwa kauli yangu haitaathiri maamuzi ya mahakama.
Amesema kauli aliyowahi kuitoa kuhusu kesi iliyokuwa inamkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe haikuwa na athari kwa mahakama. Akihojiwa na BBC Swahili, Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kuwa kauli haikuwapa wakati mgumu mahakama na mwendesha mashtaka kwa kuwa wao ni chombo huru. Amesema awamu yake inafuata utawala wa sheria, kesi hiyo haijampa dosari na hakuna aliyemuomba radhi mwenzake, bali kulikuwa na makubaliano ya kuendesha siasa. Naye Mbowe asema haki haitawali, vinavyotawala ni sheria na katiba. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema haki, mkusanyiko na vitu vingi ambavyo vinaweka utaratibu katika nchi ikiwemo katiba. Amesema tulikubaliana na rais kwamba tuache kuzungumza neno amani amani kila wakati, tuzungumze haki haki haki. Tutakutanishwa kama taifa pale ambapo viongozi na watawala wa nchi yetu wataitanguliza haki katika kila hatua. Ameongeza katika mazungumzo yakishindikana tutatafuta namna nyingine, lakini tutapambana hadi kuhakikisha tunaipata katiba. Hii ni ajenda ya Chadema. Marekani. Rais Joe Biden aionya China kuhusu kuisaidia Urusi. Rais wa Marekani Joe Biden amemuonya Rais wa China Xi Jinping kuhusu vikwazo ambavyo vitawekwa ikiwa nchi hiyo itasaidia Urusi vifaa vya kivita. Aidha, Rais Xi Jinping amemweleza Rais Joe Biden hatua zinazoweza kutokomeza vita kati ya Urusi na Ukraini, huku akitoa wito kwa NATO kuzungumza na Urusi ili kuondoa mzizi wa fitina. Mazungumzo hayo yamefanyika kwa njia ya video. Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameripotiwa kuingia katika mji wa Mariupol ulioathirika zaidi na vita vinavyoendelea. Mapigano makali yamepelekea kufungwa kwa kampuni kuu ya chuma cha pua. Afisa wa polisi wa Mariupol amesema watoto na wazee wanafariki kutokana na mashambulizi ya Urusi katika mji huo. Kutekwa kwa mji huo ni hatua kubwa kabisa ambayo kwa wanajeshi wa Urusi. Gazeti la New York Times limemnukuu mwanajeshi mmoja wa Ukraine akisema shambulizi la roketi limesababisha vifo vya hadi wanamaji 40 katika mji wa kusini mwa Mykolaiv.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.